Mawasiliano Park ni kiwanja kipya cha kujidai na mapumziko murwa kwa wakazi wa jiji la Dar es Salaam. Vinywaji vya kila aina vinapatikana kama vile juice fresh, maziwa fresh na mtindi na aina zote za vinywaji vya ndani na nje ya nchi. Ni mabingwa wa karaoke na choma choma aina zote, sanjari na vyakula vya kila aina. Hutojutia kutembelea Mawasiliano Park. Tunapatikana barabara ya Sam Nujoma, bavuni mwa makao makuu ya Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA. Bila kusahau, kila weekend kunakuwa na burudani safi kutoka kwa baba ya muziki Wana Msondo Ngoma. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa nambari 0768 603 926 au kwa nambari 0654 515 127 au kwa barua pepe info@rahabulogistics.co.tz. Nyote mnakaribishwa.
Mimi nimekuja hapa kutoka Dodoma na kilichonileta ni kuja kumwaga mtu ambaye namwita mdogo wangu Mzindakaya. Ni kweli alikuwa mdogo wangu kwa sababu yeye alizaliwa mwaka 30 na alizaliwa mwaka 40 na mimi nilizaliwa mwaka 34. Kwa hiyo mtaona hapo alikuwa ni mdogo wangu. Nataka niseme kwamba katika watu ambao wametumikia nchi hii kwa nguvu zao zote na kwa imani yao yote, ilikuwa ni pamoja na mdogo wangu Chrysant Mzindakaya. Mimi hapa Sumbawanga mara yangu ya kwanza kuja ilikuwa ni mwaka 60, wakati huo nikiwa mtumishi katika ofisi ya mkuu wa mkoa Mbeya. Kwanza kwa wakati huo hungeweza kuja Sumbawanga kwa barabara hili tunalopita sasa hivi. Ilikuwa lazima uingie kwenye barabara ya Zambia kutoka Tunduma mpaka Abakon ambayo baadaye ikaitwa Mbala, ndipo uingie Sumbawanga. Ilikuwa ni safari ndefu, lakini safari hii nimekuja kweli sijaona maendeleo yaliyo ya hakika kabisa kama nilivyoona safari hii ambapo nimekuja. Ndugu zangu, sitawachosha. Mimi nina mambo machache tu ya kukiri. Mdogo wangu Mzindakaya, katika mambo makubwa ambayo ameyaacha katika mkoa, katika sehemu hii, maana yake sasa imekuwa mikoa miwili, mkoa wa Rukwa na mkoa wa Katavi. Kitu cha kwanza ni kilimo. Ndugu zangu, mnapopita sasa hivi na kuona mahindi kila mahali, mahindi kila mahali, watu wanafikiri kwamba labda hii ndio ilikuwa kawaida. Hapana, huko nyuma sehemu hizi watu wakilima ulezi tu ndio kilikuwa kilimo kikubwa, na wafanyabiashara wote wa ulezi walikuwa ni lazima waje Sumbawanga ndiko watapata ulezi wanaohitaji. Lakini ikaja serikali na mradi wa mahindi, na mradi huu wa mahindi ulipelekwa katika mikoa mitatu, mikoa mine: mkoa wa Songea, mkoa wa Iringa, mkoa wa Rukwa na mkoa wa Mbeya, mkoa wa Iringa na mkoa wa Ruvuma. Sasa katika mradi huu ndio uliowawezesha watu kujifunza kulima mahindi. Mimi nimeona watu wakiambiwa kwamba kwanza kwa mistari, kupanda kwa mistari, kupanda kwa mbolea, na huko mwanzo watu wakipewa mbolea bure ili waone uzuri wa kilimo. Lakini baadaye mmeona nyinyi wenyewe mambo makubwa ambayo yamejitokeza kwamba Sumbawanga sasa, na tukisema Sumbawanga tunamaanisha na Katavi, kwa sababu wakati huo wilaya ya hii iko kaskazini, wilaya ya Wilaya ya Mpanda ilikuwa ni sehemu ya mkoa wa Tabora. Ilikuwa ni sehemu ya mkoa wa Tabora. Kwa hiyo ulikuwa ukisema Rukwa maana yake ondoa mkoa wa Basi ndugu zangu, leo tukipita katika mkoa huu wa Rukwa ambao zamani ni Rukwa, sasa imekuwa mikoa miwili, ulikuwa sasa hivi unaona maendeleo ya hakika. Na mimi ninakumbuka kuna wakati Mzindakaya alimuomba rais wa wakati huo Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kuja kuona kilimo cha mahindi katika mkoa huu. Na nina mtu mmoja ambaye alikuweko wakati huo na sasa yupo, ndugu yangu nani? Lakini nina hakika yupo hapa na tulikuwa wote tangu nimefika. Alikuwa ni Nkoswe. Nkoswe yupo. Yeye wakati huo Mwalimu alipokuja kutembelea wakati huo mkoa wa Rukwa, ndiye walikuwa wanaonyesha mashamba makubwa ambayo yamelimwa. Ilikuwa mashamba ya kulima kwa umoja na yalikuwa yanapendeza kweli, na Mwalimu akasifu sana, akaondoka katika mkoa huu na furaha sana kuona kuwa watu wameitikia kilimo cha mahindi kama walivyoitikia. Kingine lazima niseme kwamba Mzindakaya alijitahidi sana sana kuiambia serikali kwamba barabara, barabara, barabara. Kwa hiyo leo tukiona barabara ya kuja huku kutoka Tunduma, mtu unaona ni kwa kweli kwa sasa hivi ni mojawapo ya mabarabara mazuri katika nchi ya Tanzania. Tatizo moja tu, matuta mengi mno. Nimesema mengi mno kwa sababu nia ya kuweka mabarabara ya lami si watu waende mbio. Sasa ikiwa kila mahali pengine unakuta katika maili moja kuna matuta matatu. Sasa hiyo ina, lakini ni maendeleo. Jambo jingine ambalo ndugu Mzindakaya alilitolea nguvu sana ni elimu. Ni elimu. Wakati huo wanapita vijiji kwa vijiji na kuhubiri habari ya elimu. Na mwisho kwenye utumishi wa serikali. Kwenye utumishi wa serikali, mimi nilipokuwa waziri mkuu, Mzindakaya alinikaribisha Kigoma kwenda kuingiza matrekta kwa mara ya kwanza Kigoma, matrekta 40. Ilikuwa ni kitu cha kwa wakati ule, kilikuwa ni kitu cha kufurahia kweli kwamba huyu anawafikiria wananchi na akafanya hicho. Ndugu zangu, ni mengi ambayo tungesema kumsifu huyu kijana, lakini itoshe tu kwamba aliwapenda Watanzania, aliwatumikia kwa moyo wake wote na kwa roho yake yote tangu mwanzo mpaka mwisho. Tumsifu Yesu Kristo.
Majinja Logistics Limited tunatoa huduma ya usafiri wa abiria kila siku kutoka Dar Kyela Dar, Dar Tunduma Dar, Dar Sumbawanga Dar na Dar Bukoba Dar. Ni mabasi mazuri ya kisasa semi luxury. Abiria wa Majinja Special atapata vinywaji na vitafunwa akiwa safarini, huku akiburudishwa na mziki na filamu za kusisimua. Tiketi zinapatikana vituo vya stendi kuu ya mabasi ya Ubungo, Dar es Salaam, stendi kuu ya mabasi jijini Mbeya, stendi kuu ya mabasi Sumbawanga mjini na stendi kuu ya mabasi Bukoba mjini. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa namba 0769837770 na namba 0758628255 au kwa barua pepe yetu info@majinja.co.tz.